Cristiano Ronaldo ametuma salamu za rambirambi kwa nyota wa klabu ya Liverpool ambaye ni teammate wake katika timu ya taifa ya Portugal, Diogo Jota. Diogo Jota ameweza kupata ajali ya gari pamoja na mdogo wake Andre Silva, wote wamepoteza maisha katika ajali hiyo ya gari. Sasa Cristiano Ronaldo, nyota wa timu ya taifa ya Portugal pamoja na klabu ya Al Nassr, ameweza kutuma salamu za pole kwa familia ya nyota huyo wa soka Diogo Jota ambaye hatunaye tena duniani kwa sasa. Cristiano Ronaldo kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kuandika maneno yanayosomeka hivi. Aliandika kwa Kireno lakini ameweza kuyatranslate hapa kwenda katika English. Doesn't make any sense. Just now we were together in national team. Just now you were married to your family, to your wife and children. I send my condolences and wish them all strength in the world. I know you will always be with them. RIP Diogo and Andre, we will all miss you. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Cristiano Ronaldo katika ukurasa wake rasmi wa Instagram akitoa pole kwa familia ya marehemu Diogo Jota pamoja na mdogo wake Andre Silva. Cristiano Ronaldo anasema ni hivi punde tu tulikuwa wote katika timu ya taifa, ni hivi punde tu umeweza kuoa, ni hivi punde tu umeweza kuoa. Unajua, wiki mbili zilizopita Diogo Jota aliweza kufunga ndoa na mke wake ambaye amezaa naye watoto watatu. So imekuwa ni season fulani hivi, yani kama ilikuwa na mwendelezo fulani hivi wa furaha, halafu imekuja kuisha kwa machungu makubwa sana. Imagine, sio muda mrefu amebeba kikombe cha ligi kuu ya nchini Uingereza, English Premier League, akiwa na klabu ya Liverpool. Katika kipindi hicho hicho kifupi ameweza kubeba kombe la UEFA timu yake ya taifa ya Portugal. Lakini katika kipindi hicho hicho kifupi ameweza kufunga ndoa na mke wake ambaye amezaa naye watoto watatu. Ni momenti fulani hivi ambayo kweli inaumiza kinoma noma kwa familia yake. Ni wakati ambao ameweza kuweka record ambazo hakuwahi kuziweka, lakini mwisho wa siku anayepanga ni Mungu. Wanasema kilichotoka mavumbini lazima kitarudi mavumbini, kila mtu atarudi huko chini. By the way, hii inatukumbusha kwamba tuwe tayari kwa wakati wowote. Hatujui saa, hatujui siku wala sekunde ambayo tutaweza kuondoka hapa duniani. So tuishi kwa wema, tuishi kwa upendo kweli kweli, kwa sababu we never know our tomorrow itakuwa vipi. Na wala kifo hakichagui umri, kwa sababu kingekuwa kinachagua umri kingemsubiri labda hata atimize 50 huko ngapi, lakini mshikaji amepoteza maisha akiwa na umri wa miaka 28. Alikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kukipiga katika ligi kuu ya nchini Uingereza, lakini all in all ni mipango ya Mungu, na mipango ya Mungu hainaga makosa siku zote. Pumzika kwa amani Diogo Jota. Hii ni moja ya taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa klabu ya Liverpool na mashabiki wa soka duniani. Nyota wa klabu ya Liverpool pamoja na timu ya taifa ya Portugal Diogo Jota na kaka yake Andre Silva wamepoteza maisha mara baada ya kupata ajali mbaya ya gari huko Zamora, Spain. Nyota huyo ameacha mke na watoto watatu. Wiki moja kabla ya mauti kumfika, Diogo Jota alifunga ndoa ya kanisani na mkewe Rute Cardoso. Diogo Jota ameondoka duniani akiwa na umri wa miaka 28. Rest in peace Diogo Jota, familia ya soka itakukumbuka sana. Cristiano Ronaldo ametuma salamu za rambirambi kwa nyota wa klabu ya Liverpool ambaye ni teammate wake katika timu ya taifa ya Portugal, Diogo Jota. Diogo Jota ameweza kupata ajali ya gari pamoja na mdogo wake Andre Silva, wote wamepoteza maisha katika ajali hiyo ya gari. Sasa Cristiano Ronaldo, nyota wa timu ya taifa ya Portugal pamoja na klabu ya Al Nassr, ameweza kutuma salamu za pole kwa familia ya nyota huyo wa soka Diogo Jota ambaye hatunaye tena duniani kwa sasa. Cristiano Ronaldo kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kuandika maneno yanayosomeka hivi. Aliandika kwa Kireno lakini ameweza kuyatranslate hapa kwenda katika English. Doesn't make any sense. Just now we were together in national team. Just now you were married to your family, to your wife and children. I send my condolences and wish them all strength in the world. I know you will always be with them.
RIP Diogo and Andre, we will all miss you. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Cristiano Ronaldo katika ukurasa wake rasmi wa Instagram akitoa pole kwa familia ya marehemu Diego Jota pamoja na mdogo wake Andre Silva. Cristiano Ronaldo anasema ni hivi punde tu tulikuwa wote katika timu ya taifa, ni hivi punde tu umeweza kuoa, ni hivi punde tu umeweza kuoa. Unajua, wiki mbili zilizopita Diego Jota aliweza kufunga ndoa na mke wake ambaye amezaa naye watoto watatu. So imekuwa ni season fulani hivi, yani kama ilikuwa na mwendelezo fulani hivi wa furaha, halafu imekuja kuisha kwa machungu makubwa sana. Imagine, sio muda mrefu amebeba kikombe cha ligi kuu ya nchini Uingereza, English Premier League, akiwa na klabu ya Liverpool. Katika kipindi hicho hicho kifupi ameweza kubeba kombe la UEFA timu yake ya taifa ya Portugal. Lakini katika kipindi hicho hicho kifupi ameweza kufunga ndoa na mke wake ambaye amezaa naye watoto watatu. Ni momenti fulani hivi ambayo kweli inaumiza kinoma noma kwa familia yake. Ni wakati ambao ameweza kuweka record ambazo hakuwahi kuziweka, lakini mwisho wa siku anayepanga ni Mungu. Wanasema kilichotoka mavumbini lazima kitarudi mavumbini, kila mtu atarudi huko chini. By the way, hii inatukumbusha kwamba tuwe tayari kwa wakati wowote. Hatujui saa, hatujui siku wala sekunde ambayo tutaweza kuondoka hapa duniani. So tuishi kwa wema, tuishi kwa upendo kweli kweli, kwa sababu we never know our tomorrow itakuwa vipi. Na wala kifo hakichagui umri, kwa sababu kingekuwa kinachagua umri kingemsubiri labda hata atimize 50 huko ngapi, lakini mshikaji amepoteza maisha akiwa na umri wa miaka 28. Alikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kukipiga katika ligi kuu ya nchini Uingereza, lakini all in all ni mipango ya Mungu, na mipango ya Mungu hainaga makosa siku zote. Pumzika kwa amani Diego Jota. Hatimaye klabu ya Young Africans imempa mkono wa kwaheri kocha Miloud Hamdi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Baada ya siku ya jana kocha huyo Hamdi Miloud kutangazwa kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Ismaily ya huko nchini Misri. Young Africans muda mchache uliopita kupitia katika ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kuposti posta hii ambayo inasomeka "Thank you coach Miloud Hamdi", alafu hapa kwenye caption wameandika "Thank you coach". Hiyo ndiyo posti ambayo wameiposti klabu ya Young Africans kupitia katika ukurasa wao rasmi wa Instagram ili kumuaga kocha Miloud Hamdi. Inawezekana kocha Miloud ni moja ya makocha ambao wamekaa muda mfupi sana katika klabu ya Yanga na ameweza kuondoka na mafanikio makubwa katika kipindi kifupi alichoiongoza klabu ya Yanga akipokea kijiti cha bwana German Machine Sead Ramovic. Kocha Miloud ameweza kuiongoza Young Africans kwa kipindi kifupi sana, lakini ameweza kubeba mataji matatu. Ameweza kubeba kombe la Muungano akiwa na klabu ya Yanga, lakini pia ameweza kubeba taji la ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, lakini pia ameweza kubeba kombe la CRDB Federation Cup akiwa na klabu ya Yanga. Mataji matatu ndani ya kipindi kifupi sana ambacho ameiongoza klabu ya Young Africans. Huenda katika vitabu vya rekodi vya klabu ya Yanga ndiye kocha ambaye amekaa muda mfupi zaidi katika klabu hiyo na kuweza kubeba mataji mengi zaidi akiwa na klabu ya Young Africans. E bana, unahisi ulikuwa ni wakati sahihi kwa klabu ya Yanga kuachana na kocha Miloud Hamdi?